Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ametamka rasmi kuwa anakaribisha wazalishaji binafsi wa umeme nchini kwa ajili ya kuzalisha umeme usiozidi megawati 20 katika bwawa la Mtera, nia ikiwa ni kuona wananchi wengi zaidi wanapata huduma ya umeme wa bei nafuu kwa ajili ya kuzalisha viwanda vya kuanzisha viwanja vya kuzalisha bidhaa mbalimbali hapa nchini. Profesa Muhongo amesema atafanya mazungumzo na wawekezaji hao hivi karibuni ili kujua ni namna gani kazi hiyo ya uwekezaji itakavyofanyika kama hatua ya kukabiliana na uzalishaji wa ghali wa umeme kwa unaotumia mafuta hapa nchini. Hii hapa ni taarifa Emmanuel Amasi kutoka Musoma, Mara.
Mwaka mpya na kasi mpya, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo ya kuhakikisha wananchi nchini wanapata umeme wa bei nafuu mijini na vijijini.
Hapo ndio unajua nchi inakwenda.
Waziri Profesa Muhongo ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Musoma vijijini ametoa kauli kuhusu kukaribisha wawekezaji binafsi wa umeme katika bwawa la Mtera kando ya zoezi la kukabidhi vitabu 20,000 kwa shule 20 za sekondari na shule 10 za msingi zilizofanya vibaya kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa mwaka jana katika halmashauri ya wilaya Musoma, kamati ya kuunga jitihada za serikali za kuboresha utoaji wa elimu hasa kwa masomo ya sayansi.
Ndio maana mlikuwa mnaniona nazunguka huko, sasa nashughulikia vyanzo vya umeme. Sekta ya umeme tukitaka kufanikiwa, ni lazima sehemu kubwa ya hiyo sekta iendeshwe na watu binafsi. Kwa hiyo tarehe 8 mwezi wa pili kule Mtera nimekaribisha wazalishaji binafsi wa umeme usiovuka megawati 20. Kwa hiyo sehemu ya ziara yangu ni kubainisha vyanzo vingine vya umeme wa maji, hasa maji yale ya maporomoko.
Je, nini kinafanyika kwa sasa ili kuhakikisha taifa linanufaika na rasilimali ya makaa ya mawe hasa katika uzalishaji wa umeme?
Kwa bahati mbaya sana, mbali ya kuwa na makaa ya mawe ambayo wingi wake ni kati ya tani bilioni 5 na bilioni 10, lakini leo hii hatuna hata nusu megawati ya umeme tunayozalisha kutokana na makaa ya mawe. Na hawa nao nimewaita kuonana nao Dar es Salaam kati ya tarehe 5 na tarehe 7 mwezi ujao.
Kuhusu hali ya upatikanaji wa huduma ya umeme nchini, hali hiyo inamridhisha Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo.
Hali ya umeme kwa sasa nadhani Watanzania wengi wanaona hali inazidi kuimarika, lakini nataka kuwathibitishia kwamba mimi mwenyewe sijaridhika. Nataka huduma za umeme ziwe bora kuliko zilivyo sasa hivi.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.